E bwana, kwa mara nyingine tena naibuka na hii hapa nyingine kutoka Nditi Online TV. Leo nakuletea vitu vingine fulani hivi ambavyo vimesha kutikisa dunia katika chaneli yako pendwa kabisa Nditi Online TV. E bwana, leo naibukia na hii hapa nyingine inaitwa maandamano makubwa zaidi kuwahi kutokea katika ulimwengu huu ambao labda ulikuwa huwezi kufahamu kama kuna maandamano yalisha kutokea makubwa sana yalishawahi kutikisa ulimwengu huu. Ya kutikisa ulimwengu huu. Kwa hiyo leo bwana nakuletea maandamano makubwa sana yalishawahi kutokea katika historia ya dunia hii ambayo yalifanya dunia nzima ikapata taarifa au kujua habari kwamba hawa jamaa waliandamana kwa kiwango cha kutisha sana ambacho hakijawahi kutokea. Kwa namna ipi? Bwana, nianze na maandamano ya kutokea India. Yalitokea mwaka 2020 mpaka 21 pale. Ukiangalia maandamano haya yalikuwa ni yanahusisha watu wanaitwa wakulima. Wakulima pale India ambao wao yalikuwa ni maandamano fulani yalikuwa yanahusisha wakulima ambao walikuwa kuna mambo fulani, kuna sheria fulani ilipitishwa na serikali ya India pale ambayo ilipelekea wakulima wao kutokukubaliana na ile sheria ambayo iliwekwa pale India. Unajua maandamano yalihusisha watu wangapi? Maandamano yalihusisha watu 200 milioni, milioni 250 watu waliingia barabarani. Imagine mitaa yote watu milioni 250 waingie barabarani, ndugu mtazamaji, utagundua kabisa ilikuwa ni hatari sana. Serikali ya Narendra Modi alikuwa waziri mkuu kipindi hicho, ikabidi irudi nyuma kusikiliza nini kinatakiwa kifatwe kwenye kile ambacho wakulima walikuwa wakihitaji. Sasa maandamano yale yalikuwa ni makubwa sana kiasi kwamba gazeti la New York Times liliripoti kuhusiana na jinsi gani hali ilivyokuwa mbali sana, mbaya sana pale ilivyokuwa mbaya pale India. Sasa basi kwa mujibu wa gazeti la The Guardian liliripoti pia kwamba walikuwa wamehitajika waache maandamano yale ili waweze kukaa na serikali ya India, wafanye ile compromise na serikali ya India, lakini wao wakakataa, wakasema kama serikali ya India ndio iweze kufuata masharti yao ya wale kuliko yale ya serikali ambayo yalionekana yana effect ya moja kwa moja kwa wakulima wa India. Sasa vyanzo mbalimbali vya habari ikiwemo gazeti la Indian Express iliripoti pia kwamba serikali ya Narendra Modi ilibidi ikae chini kwenda kupitia upya au kuangalia madai ya wale waandamanaji kutoka India. Maandamano yale yalijulikana kwa jina la Indian Farmers Protest. Lakini tunakuja maandamano mengine yaliyotikisa dunia ni kwa George Floyd ambaye aliuawa. Alikuwa anaitwa George Floyd and Black Lives Matters ya mwaka 2020, ambako unakumbuka yule jamaa mweusi aliuawa na yule askari katika Minneapolis pale mwezi Mei tarehe 25 mwaka 2020. Unajua watu waliingia masaa machache baada ya kifo cha yule bwana, watu waliingia barabarani kuandamana maelfu kwa maelfu. Wanasema ilikuwa ni ile kama nakumbuka I can't breathe, ilikuwa ime trend sana. Vyombo vya habari vingi duniani viliripoti ikiwemo CNN na baadhi ya vyombo vingine vya habari. Unajua walianza watu kama 4,000 tu hivi. Kidogo wakaongezeka, lakini inasemekana zaidi ya 5,000 walikamatwa na polisi, lakini haikusaidia. Lives Matter movement iliendelea kusambaa kote Marekani kupinga ukatili wa polisi. Na unajua pamoja na kuwepo kwa COVID-19 haikusaidia sana. Bado watu walienda bila kujali kama kuna COVID, lakini watu waliingia barabarani kuandamana kupinga mauaji ya kibaguzi. Lakini kuna kitu Women March ilifanyika mwaka 2017 kule kule Marekani. Yule Teresa Shuk, mmoja wa wale watu wa nani wanasheria wale waliweza kwenda kupingana na ile ushindi aliopata Donald Trump pale Marekani. Ule ushindi wa Donald Trump, wanawake waliandamana kwamba Marekani imekuwa ikiwabana wanawake sana wasichukue urais kwa madai kwamba alishinda, lakini shida ikaja nini? Sababu ya jinsia yake. Basi yule mama Hillary Clinton alikuwa amebaguliwa sababu mshindani wake alikuwa ni Hillary Clinton dhidi ya Donald Trump, lakini anasema kwamba alishinda mama Hillary Clinton, lakini Wamarekani kutokana na kubagua wanawake wakaamua kumpa ushindi wa kibabe wale maseneta, wakamkabidhi yule bwana Donald Trump. Kwa hiyo wanawake wakaingia barabarani kwa mamilioni. Yalikuwa maandamano makubwa sana kwa kutokea pale Marekani. Unaona? Na ikabidi aingie kwenye historia, maana liliporoa gazeti la New York Times liliripoti maandamano yale. Lakini pia hata makumbusho ya Marekani yameweza kuhifadhi vitu muhimu kutokana na yale maandamano. Lakini kuna maandamano mengine yanaitwa Anti-Iraq War Protest mwaka 2003. Yalikuwa maandamano makubwa sana mwezi Februari tarehe 15 ambayo yalitokea pale kwenye miji mbalimbali ikiwemo miji mbalimbali zaidi ya miji 600 midogo midogo iliandamana pale Marekani. Rais wa Marekani George W. Bush alivamia Iraki.
Kwa mujibu wa gazeti la Huffington Post la pale Roma, lilikuwa linazungumza watu milioni 3 waliingia barabarani kupinga. Unajua, pamoja na hivyo serikali ya Marekani ileka pamba masikioni ikaanza kuivamia Iraki kwa madai kwamba Saddam Hussein amekiuka sheria za kimataifa kuhusiana na swala la nyuklia. Kwa hiyo akaivamia kibabe Marekani ile nchi ya Iraki pasipo kujali kelele za watu zinasema nini. Unaona, ilikuwa ni maandamano makubwa sana. Tiananmen Square mwaka 1989. Bana, maandamano yalifanyika pale China. Yalitamba sana pale China kwa sababu ilikuwa ni maandamano makubwa sana. Waandamanaji walikuwa wanapinga vitu vingi sana, ikiwemo kudai uhuru kutoka kwenye ukomunisti. Yaani walichoka ukomunisti pale China. Kwa hiyo walitaka nchi yao na ijitoe. Japo vuguvugu la ukomunisti wakati ule Marekani anapambana kuyagaa mataifa ya kikomunisti, basi China paliibuka bunge la maandamano kupinga, lakini serikali ya China ikasimama imara sana. Watu waliingia barabarani vibaya mno, mamilioni ya watu. Lakini ukiangalia miji zaidi ya 400 ilikuwa imezingirwa na waandamanaji. Lakini ukiangalia majeshi, vikosi zaidi ya mtazamaji, sio chini ya askari milioni 3 wa Hindi wa Kichina walikuwa wametumwa maeneo mbalimbali ya mitaa ya viunga vyake kuhakikisha. Tena askari wenyewe wanajeshi unajua mtaani. Sasa milioni 3, unajua China kwa zaidi ya bilioni 1. Kwa hiyo ukizungumzia milioni 3 ni askari wengi sana. Lakini unasema watu 3,000 waliuawa, japokuwa vyanzo vingine vinakanusha, vinasema waliuawa ni watu zaidi ya 30,000 kwa kupigwa risasi na askari. Ilikuwa ni hatari sana siku hiyo. Lakini kuna maandamano ya The Baltic Way mwaka 1989, ilikuwa maandamano makubwa sana. Walikuwa ni chain, ukiangalia ni yani watu walikuwa ni wengi sana. Ilifanyika katika nchi ya Latvia, Lithuania, Estonia. Lakini ukiangalia yale maandamano yalikuwa ni yale yale ya kupinga ukomunisti katika nchi zao. Watu waliandamana wakaingia barabarani wakafanya vituko vingi sana. Lakini yalikuwa ni makubwa sana. Wengine wakipinga uwepo wa Sovieti katika nchi zao. Rais Mikhail Gorbachev wakati akitawala pale, moto uliwaka sana. Watu wakasema hawa waondoke kwetu. Na ikapelekea mpaka kuta Berlin ukadondoka kipindi hicho miaka ile 90 kama unakumbuka, ilikuwa ni hatari sana. Maandamano mengine yanaitwa People's Protest ya mwaka 1986 yalikuwa makubwa sana. Lakini wakati huo yalifanyika pale Ufilipino. Ufilipino bana, una rais akaitwa Ferdinand Marcos, alikuwa mtawala wa Ufilipini kwa miaka 20. Akatawala pale kibabe, lakini alikuwa anashinda chaguzi zake za magumashi hivyo hivyo. Alichokifanya bwana ikapelekea tatizo hilo la waandamanaji kupinga. Lakini sababu uchaguzi uliofuata aligombea kama awamu 4 hivi au 5. Awamu nyingine tena akaomba tena nafasi. Nadhani ilikuwa ni mwaka 1986 mwezi Februari ule tarehe 7, nakumbuka kitu kama hicho. Watu wakaamua, akatangaza yeye kwamba ndo mshindi baada ya kuforce kugombea, akasema ni mshindi. Gazeti la New York Times ikaripoti kwamba alimshinda mtu anaitwa Corazon Aquino. Lakini ukiangalia huyu Corazon Aquino alikuwa ni mjane wa Benigno Aquino, alikuwa msumbufu sana pale. Sasa mume wake aliuawa katika kifo cha, aliuawa katika mazingira ya kutatanisha, alipoteza maisha. Sasa mke wake akawa mgombea. Watu wakawa Benigno Aquino alikuwa anapendwa sana. Kwa hiyo watu wakaona Corazon Aquino ambaye ni mkewe anaweza akagombea akashinda. Kwa hiyo alivyoingia barabarani, walivyoingia kugombea, akasema kwamba kura zikamchakachua yule mama na wakamtangaza mwamba kwamba ndio mshindi. Kanisa Katoliki lilipinga ule ushindi. Lakini ukiangalia baadhi ya wanajeshi wakaasi. Baadhi kilichotokea pale, wakakamatwa viongozi wengi sana wa chama chake na baadhi ya wanajeshi kutiwa ndani kwamba wameleta kitu inaitwa mapinduzi. Yani ukizungumzia mapinduzi unazungumzia ni ule uhaini walitaka kuufanya pale. Kwa hiyo wakakamatwa jamaa wakatiwa ndani. Wakawekwa ndani. BBC wakaripoti kwamba kanisa Katoliki kupitia Kardinali Jaime Sin wakaita watu kuambia kwenye makanisa kwamba bana kilichofanyika sio sahihi. Basi watu wakaingia mtaani na kanisa Katoliki likaanza kuwahudumia wanajeshi walio hasi kutoka serikali ya bwana mkubwa. Kwa hiyo ikawa ni maandamano makubwa sana kwa kutokea pale Filipino. Yaliyotokea Filipini pale. Earth Day ni maandamano mengine yalifanyika 1970. 1970. Ile maandamano bana yalikuwa ni noma, yalikuwa makubwa sana. Yalikuwa yakielezea mambo mengi ikiwemo pale pale Marekani. Haya maandamano yalikuwa yanapinga ile tabia ya Marekani kuingilia. Yalikuwa yameanzishwa na mtu mmoja aitwa Senator Gaylord Nelson. Huyu jamaa kwamba matumizi mabaya ya mafuta na vitu vingine vilikuwa vinapelekea kupandwa kwa gharama za maisha pale Marekani kutokana na matumizi makubwa ya mabavu ambayo Marekani anayotumia pale. Maandamano yakawa ni makubwa sana kupinga sera ya Marekani. Lakini ukiangalia watu milioni 20 waliandamana. Waliandamana watu milioni 20. Sio mchezo. Lakini wakawa wanapinga sera nyingi kwa Marekani kujihusisha na masuala ya vita sehemu mbalimbali, kitu ambacho kinasababisha vijana wengi wanakufa, kupoteza maisha kwenye vita vya kijinga.
Nchi inakosa hewa safi, unaona, maji yanakosekana, huduma nyingi zinakosekana kwa sababu ya vita vya kijingajinga ambavyo Marekani anaviendesha duniani kote. Kuna maandamano ya France in May mwaka 1968. Haya maandamano yalikuwa ni makubwa sana. Ukiangalia yaliitishwa na watu wengi sana kina Richard Vinen, lakini profesa wa historia alikuwa akizungumzia mambo mengi kuhusiana na haya maandamano. Yakiwa yamelenga kupinga vitu vingi sana ikiwemo walitaka kufanya mapinduzi kabisa, yani kwamba walitaka kuandamana mpaka ile serikali iweze kuondoka. Yaliitwa The Long 68. Ilikuwa mwaka yaliitwa hivyo. Kitabu cha The Long 68 kinaeleza hivyo, sio The Long, ilikuwa sijui maandamano yalikuwa haitwi hivyo, ilikuwa inaitwa France in May, lakini kitabu cha The Long 68 kiliitwa hivyo, kimetoka mwaka 2019. Kisome kitabu hicho kinaeleza. Wanafunzi ndio walikuwa wengi sana ile maandamano yalikuwa wengi sana, lakini walipinga hasa serikali yao kujiingiza kuwa kiherehere, yani kiherehere cha masuala ya vita, hasa Vietnam, kujidai kumsaidia Marekani kila anapokwenda. Kwa hiyo wanafunzi wakaona wanaitia hasara Marekani au kuwaingiza kwenye vita ambao haviwahusu sana, kwamba nchi yao ni kibaraka kwa muda mrefu. Lakini watu waliingia barabarani wengi sana. Sio chini ya watu 40,000 walikamatwa kipindi hicho cha yale maandamano makubwa kabisa kutokea pale Ufaransa. The Salt March ya mwaka 1930 yalikuwa maandamano makubwa sana. Yaliandishwa na mtu mmoja anaitwa Mohandas Gandhi. Yeah. Yalikuwa anasema ni maandamano ya kawaida tu yasiyokuwa na mwagaji damu kupinga utawala wa Uingereza pale India. Maana ilifanyika pale India. Watu wakaingia barabarani wakapinga sana. Ilikuwa ni kupinga ule utawala wa kishenzi pale. Wakina Gandhi na familia yake wakaitisha maandamano yale, lakini waliandamana sana. Wakaandamana sana nchi nzima, maeneo mengi, shughuli nyingi zikasimama. Lakini ukiangalia wakaona kama utawala wa Kiingereza pale ulikuwa sio halali, kwa hiyo wakaamua kuingia barabarani. Ilikuwa maandamano makubwa sana kama nilivyokuambia, yakaingia barabarani. Watu wengi walipoteza maisha, sio chini ya 50,000. Unaona? Walitupwa baharini, wengine wakapoteza maisha, lakini ilikuwa hawachoki kufanya chochote, bado wakawa wanazidi tu kufanya shughuli zao. Wengi wao walikuwa ni wafanyakazi ambao ni loko, yani wanatafuta maisha mtaani. Kutafuta maisha mtaani. Mpaka maandamano yanaisha watu 60,000 walikuwa washatiwa nguvuni. 60,000 wako ndani jiparanga. Kwa hiyo ndio utajigundua ni maandamano makubwa zaidi duniani kwa kutokea. Bwana, tukutane wakati mwingine. Majina yangu ni Silas Nditi.